Naitwa Nesha Kaluo. Tuko hapa ni academic ya Soccer Roots. Soccer Roots ni kituo chenye watoto wanaojifunza mpira. Tuna walimu, tuna makocha na kituo chetu bado ni kichanga. Kwa hiyo tunachokifanya leo ni kulaunch na kutambulisha wananchi kwamba tuna kituo kama hiki. Kituo chetu kinasaidia vijana ambao wanamaliza elimu, kama ni elimu ya msingi ama ni elimu ya sekondari, lakini wana vipaji na hawajui nini cha kufanya. Kwa hiyo sisi tunapokea watoto vijana ambao wanatoka sehemu mbalimbali, wako hapa kwa ajili ya kujifunza mpira. Kwa sasa tuna watoto takriban kama 50 na bado kuna wengine wanaoendelea kuja. Hatuna wanafunzi ambao wanalipia, kusema kwamba ni kituo ambacho watu wanalipia na kinakidhi mahitaji kama academic zingine wanavyofanya. Lakini sisi ni kama tuna support tu vipaji. Kwa hiyo mtu akisikia Soccer Roots asije akaogopa akasema ni academic kama academic zingine. Tupo kwa ajili ya kusupport vipaji vya vijana. Kwa hiyo tunakaribisha sana watu, tunakaribisha sana watoto, vijana wenye moyo na wenye vipaji vya kucheza mpira, lakini hawajui wapi pa kwenda. Lakini pia kuna wale wadau wa soka ambao wana moyo wa kusupport soka. Tupo sisi, tunakaribisha sana wadau wakaribie, waone watoto wetu wanachokifanya na wawasupport, kwa sababu lengo letu kubwa ni kusupport watoto na kuwafikisha kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo akija mdau akasupport, atamsaidia yule mtoto mwenye lengo, mwenye nia, mwenye kipaji kikubwa kufika sehemu. Tuna walimu wanafundisha hapa, hatuwalipi chochote. Sana sana tunawasupport kwa nauli na ni mara chache, sio mara zote. Kwa hiyo tukipata wadau wakaja wakawekeza kwenye kituo chetu, tutawasaidia sana watoto kufika sehemu.
Lakini pia nimshukuru dada Nesha Kaluo kwa kunipa mwaliko huu. Nesha Kaluo wengi mnamjua, huyu ni msanii mwigizaji, amejikita kwenye masuala ya tamthilia na filamu Tanzania. Sasa hivi kiwanda cha filamu na movie kimekuwa kikubwa. Ndio maana watu kama hawa kina dada Nesha nao wameamua kujiingiza huko kwa ajili ya kuongeza wigo wa kuajiri watu, lakini pia wa kupanua sanaa ya maudhui, kwa maana yake tamthilia. Watu wengi mnamjua kwenye movie, lakini pia ni mjasiriamali, lakini pia ni mwanamichezo mkubwa, na ndio maana leo tupo hapa kwenye kituo hichi cha Soccer Roots Academy hapa Tandale kwa ajili ya kumsupport yeye na timu yake, yeye na kituo chake, kwa lengo kubwa la kuendelea kuwashika Watanzania wenye vipato vidogo, maskini walipo mtaani. Leo mtoto anamaliza darasa la saba, wakati anamaliza darasa la saba yuko mtaani anafanya nini? Wengi tumepita kwenye mazingira magumu huko mtaani, wengine mpaka wanafikia hatua kuingia kwenye kujihusisha na madawa ya kulevya, kuingia kwenye shughuli ambazo sio rasmi. Kwa hiyo Soccer Roots wakaona hapana, wakati mtoto amemaliza darasa la saba yupo mtaani anasubiri kwenda kidato cha kwanza, lazima awe na shughuli ya kufanya, shughuli ambayo itamkipu bize, asiingie kwenye mazingira magumu ya kujihusisha na vitu na vitendo viovu kama vya madawa ya kulevya na vitu vingine. Ndio maana wakaamua kutengeneza platform kama hii kusaidia kuanzia watoto ambao wamemaliza shule ya msingi na sekondari, kuwapa platform ambayo wanaweza kufikia ndoto yao kwa urahisi zaidi. Kituo hiki ndicho ambacho kitazalishwa kina Mbwana Samatta wanaokuja, wakina Kevin John, wakina Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala, wakina Feisal Salum Abdalla Feitoto, wakina Ibrahim Bacca, wakina Bakari Nondo Mwamnyeto na wachezaji wengine wakubwa aina hiyo ambao baadaye watakuja kuinua Tanzania ijayo ambayo itang'aa kwenye medani za kimataifa kwenye soka, kwa sababu hauwezi kuwa na timu bora ya taifa bila kuwa na misingi bora kuandaa wale ambao wanataka kuwa bora. Kwa hiyo tukiwa na academy kubwa kama hizi na wadau kama hawa ambao wanajitokeza kusapoti soka letu la vijana, ambako sera Maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia kashatoa maelekezo kupitia wizara yake, Wizara ya Michezo, Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, kwamba anahitaji uwekezaji wa soka kwa vijana, na unaona maelekezo ambayo mkurugenzi Ali Mayai aliyatoa pia kwamba sasa wanashughulikia soka la vijana, na ndio maana unaona hata Tanzania tuna timu za under 15, under 17, under 20 ambazo zimeanza kutengenezwa kwa misingi hiyo ili zizalishe mastaa baadaye ambao watakuja kuisaidia Tanzania kwenye eneo la soka. Kwa hiyo wadau kama hawa ambao ni private institution ni watu wa kuwaheshimu na kuwashika mkono, wanapaswa kusaidiwa wanapojitokeza mbele kwenye jamii kuanzisha kitu kama hichi ambacho kina maslahi makubwa kwa wengi. Sasa hivi ajira hazitoshi, ajira ni chache. Tumejua soka sasa hizi ni ajira. Watu wengi wanapata hela kwenye soka. Kuna mishahara mikubwa inapatikana kwenye soka. Leo kuna watu walikuwa maskini, lakini sasa umaskini umeisha, umefikia ukomo kwa sababu ya kucheza mpira wa miguu. Kwa hiyo mpira wa miguu sio furaha tu sasa hizi. Mpira wa miguu ni ajira rasmi ambayo sasa hivi inatajirisha nchi. Uingereza pato lake la kwanza la taifa inategemea mpira wa miguu. Spain sasa hizi Spain pato lake la kwanza inategemea mpira wa miguu. Brazil is the same, na watu wanaendesha nchi zao, wanahudumia nchi kupitia mpira wa miguu. Kwa hiyo niseme tu Nesha Karuo pamoja na Soccer Roots Academy wamefanya kitu kikubwa sana kuanzisha hii platform kubwa ya kusaidia watoto wetu, vijana wetu wa mtaani ambao wana ndoto kubwa, pengine wasingeweza kupata platform ya kuonekana au ya kusikika, lakini kupitia hapa Soccer Roots wanapata platform nzuri ambayo wao itawawezesha kuendeleza kipaji chao ambacho wamezaliwa na Mwenyezi Mungu, lakini pia itawawezesha kuonekana kirahisi na timu zinginezo na kuweza kufanikiwa kutimiza ndoto za kuwa wachezaji wazuri na kujiajiri katika taifa hili na kusaidia familia zao. Nitoe rai tu kwa wadau, sio wadau tu, pia hata kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Anayo fursa ya kuweza kuwashika mkono hawa Soccer Roots Academy kupitia wizara yetu, Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, kuja kuwashika, kuwasupport kwa vitu mbalimbali, vifaa vya michezo, lakini pia madawa ya kuweza kutibia watu wakipata majeraha hapa, lakini pia hata kutoa semina mbalimbali kituo hiki ili kiweze kupata wajuzi mbalimbali kama walimu ambao watasaidia kudeliver material vizuri kwa wachezaji ambao wanao hapa au kwa watoto wetu ambao wako hapa ili watimize ndoto. Kwa hiyo serikali tunaiomba pia iunge mkono kituo hiki na kuisupport, lakini wadau mbalimbali, wafanyabiashara mbalimbali ambao mnahitaji kujitangaza kibiashara, ni wakati wenu huu sasa wa kuja kusapoti Soccer Roots Academy ambayo ina malengo makubwa kusaidia watoto wa taifa hili ambao wengi watamani kuwa wanamchezo wakubwa, wakacheze vilabu vikubwa Simba na Yanga, wakacheze Azam, wakacheze na nje ya nchi barani Afrika na Ulaya kwa jumla, ambao hiki ni kama kiwanda kinawazalisha kuwa watoto bora, wachezaji bora, ili wakitoka huko sasa waweze kuwa ni wawakilishi au mabalozi wema kutoka kwenye kituo cha Soccer Roots Academy ambacho kiko hapa Tandale, hapa shuleni. Kwa hiyo binafsi nisiwe na mengi ya kuongea. Mimi kama Dr. Mohamed Hamisi ambaye pia ni mdau wa michezo, natokea Global, mchambuzi wa michezo kabisa, ni mchambuzi kutoka Global Radio na Global TV, wote mnanijua. Nimefarijika sana kualikwa kuwa sehemu ya shughuli hii kwa sababu ukizungumzia mpira, mimi ndio chakula changu, ndio usingizi wangu. Nikilala na walala mpira, nikiwaza na waza mpira, nikitembea tembea mpira, maisha yangu yote ni mpira, na nyinyi mnanifahamu. Na mimi kama mdau, kupitia watu naofanya nao biashara, kupitia balozi ambazo ninazo, nitawashawishi matajiri zangu ambao wamenipa ubalozi mbalimbali kuja kuwekeza pia kwenye kituo hiki, kuja pia kutoa kidogo ambacho watakuwa wamejaliwa na Mungu, kama ni viatu, kama ni jezi na mahitaji mengine ambayo yanahitajika kuja hapa, ili kituo hiki tuweze kukishika sisi kama jamii na hatimaye kwenda mbele. Nimekuwa balozi wa makampuni kadhaa, nyewe mnajua, taenda kuongea na matajiri zangu, bwana, kuna kituo kipo kwa ajili ya jamii na malengo yake ni mazuri, nimekutembelea, kinahitaji msaada wenu. Nyinyi kama kampuni mmeweza kuwekeza kwa Dr. Mohamed Hamisi, mnashindaje kuwekeza kwa dogo zangu ambao wako hapa Tandale mtaani, ambao wana ndoto kubwa sana ya kufika mbali, ili na wao waone nafasi ya kuja kuleta misaada hapa, na siku akija tutawaita waandishi wa habari pia mje kuwa mashuhuda kwenye hilo tukio la kugawa msaada. Kwa hiyo ni message hiyo nimepeleka, nimelichukua kama dhima, kama agizo na kwenda kulifanyia kazi. Nisio muongeaji sana, nimshukuru Nesha Karuo kwa kunipa mwaliko huu, lakini nimshukuru mkurugenzi mwenza pale kwa kunipa mwaliko huu, na niwashukuru pia uongozi mzima wa Soccer Roots Academy kwa kunipa nafasi hii. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Diwani Ambaye ndio kiongozi wa eneo hili, ndio diwani wa eneo hili kwa upande wa serikali, ambapo amekuwa na moyo wa kujitoa. Kwanza nimefarijika ni kijana, ni diwani kijana. Sasa hivi Tanzania ni nchi ambayo inaendelea sana kwa kasi kwa sababu ya kuamini vijana. Wananchi wa hapa eneo hili wamwamini mheshimiwa diwani na tuna imani uchaguzi ujayo mitano tena diwani wetu. Mungu akupe maisha marefu diwani, unafanya kazi kubwa. Umetoka huko ulikokuwa, umeacha shughuli zako, inawezekana zilikuwa shughuli za kijamii za kuhudumia taifa, lakini umeona hapana, lazima uje ufike hapa Soka Roots kwa ajili ya kuunga mkono jitihada ambazo raia wako, wananchi wako ambao walikupigia kura uchaguzi uliopita wanaifanya kwa niaba ya jamii nyingine. Tukushukuru sana kwa moyo huo mkubwa, naendelea kuwatumikia watu wa Tandale na eneo hili kwa mapenzi makubwa na wivu mkubwa. Nyinyi ndio vijana ambao mnahitajika na Mama Samia kumsaidia shughuli mbalimbali za uendeshaji wa taifa hili. Tunashukuru sana kwa hilo. Yaani umetuheshimisha watu wa Soka Roots, na tuseme Mungu akupe maisha marefu, na sisi vijana tunasema msimu ujao mitano tena.